Pokea salamu zangu popote ulipo. Jina langu mi naitwa Rose na leo ningetaka tuzungumzie jambo la muhimu sana. Ningetaka tuzungumzie kuhusu wenzetu ambao wanaishi na virusi vya Human Immunodeficiency Virus. Okay, ukipenda HIV. Na nataka tuangazie swala la online dating. Okay? Unajua wakati unapokuwa sasa umejua kwamba una hivi virusi na umejikubali na umeanza kufuata maagizo ya daktari, maisha yako hayatakuwa eti yamebadilika, eti sasa huwezi date ama huwezi fanya nini. Na katika ulimwengu wa online dating, nataka uelewe ya kwamba kuna mitandao ya aina nyingi. Kuna mitandao ya watu ambao ni vegans, kuna mitandao ya watu ambao wako na mambo tofauti, na pia kuna mitandao ambayo ni imetengwa ni ya watu ambao wanaishi na virusi vya Human Immunodeficiency Virus. Sawa sawa. Nasema hivyo kwa sababu sitaki kushinda nikirudia hilo jambo kwa sababu ya TikTok. Sasa kuna jambo la kwanza la muhimu sana ambalo nataka tulizungumzie. Wakati ambapo unaingia kwa hii mitandao, kuna mitandao ambao imewekwa pale lakini imeunganisha magonjwa tofauti, yani watu ambao wako na virusi tofauti, sio hivi virusi peke yake, kuna virusi vingine vya herpes na virusi tofauti. Sasa ni lazima uwe makini sana, usijihusishe na mtu ambaye labda kidogo ako pia na virusi vingine. Na hapa sasa ndo linakuja swali la Rose, mimi najijua mwenyewe, nishapimwa, nishajikubali, mambo yangu yote yako sawa, mimi niko healthy, hata kama virusi viko lakini viko chini kabisa, mimi niko healthy. Je, nikipata na mtu mwingine mwenzangu ambaye yuko na hivyo virusi, tunatakana tuende tupimwe? Ndio. Inatakikana mwende mpimwe. Sasa mshajua haya, mmeshajua lazima mpimwe na mengine, kwa sababu mi naona ni very unfair. Wewe umekaa maisha yako, uko msafi, uko vizuri, umefuata maagizo ya daktari, umefuata diet yako, mambo yako yako sawa, uko healthy, alafu mtu aje sasa akuintroduce kwa mambo mengine ya mwili wako ambao wewe hukuwa, yani virusi vingine ambavyo hukuwa navyo. Kwa hivyo yes, lazima mwende mfanyiwe uchunguzi wa kimatibabu. Haya, sasa wacha tuingie upande wa mitandao. Unajua ubaya sasa ya hii mitandao ya HIV sana sana hawafanyi apps. Kuna apps chache sana. Ni mambo ambayo nimefanya uchunguzi, hata nilieka video kwa page yangu ya Kiingereza, nilieka video miaka 2 iliyopita na nikaweka mitandao 10. Okay? Ili si jambo geni eti nalizungumzia saa hizi, ni jambo ambalo nyinyi wenye mnanifuata kwa page ya Rose Blogger mnajua hiyo video iko pale, nilitengeneza miaka 2 iliyopita. Lakini sasa shida ni kwamba hii mitandao mingi ni dating sites, sio dating apps. Okay? So lazima uende kwa .com. Unaona? Lazima uende pale kwa Chrome yako kama unatumia tuseme Android, uende uandike tuseme HIV dating .com. Unaona? Nitakuwekea screenshot ya, nina mitandao mitatu ambayo hii ni mitandao tu ya HIV, sio ya magonjwa mengine, kwa sababu kuna mtandao unaitwa Positive Singles. Huo mtandao lazima ujichunge sana, kwa sababu huo umeweka sasa watu wote wamechanganywa tu hapo ndani. Ndio maana singependa kuweka huu mtandao hapa, kwa sababu wewe ukienda pale ukifikiria ni wenzako wako pale, unakuta ni wengine wako na mambo tofauti tofauti, wote wamechanganyika pale. Na mtu anaweza sema mimi niko tu na hii sina hii, lakini sasa huwezi jua. Lakini sasa wakati itafika labda mkutane moja kwa moja, labda sasa umwambie twende tupimwe, atakwambia naenda kupimwa nini na mimi nilikwambia hii tu ndo niko nayo. So mimi siwezi kukwambia eti uende kwa mtandao ambao unaitwa Positive Singles, unless uende tu pale kuko na option ya kunetwork, yani kusocialize na watu. Si lazima uende dating. Kama unataka tu kwenda kusocialize unaweza enda, lakini kama unataka dating, mimi siwezi recommend uende kudate huko. Sawa sawa. So ukipata mtu yoyote ambaye anakupea mtandao anakuambia ni mtandao wa HIV na anakuambia Positive Singles, jichunge. Huo mtandao ni wa watu wote tu wako na positives tofauti tofauti, sio positive hiyo yako ambayo wewe unafikiria. So sasa tunapoendelea, nimekwambia nitakupa nini screenshot hapa. Moja tu ndio app, moja tu ndio unaweza download kwa simu yako, na pia haina downloads nyingi na haina review kwa sababu ni app mpya.
So sasa mi ningependelea sana sana uende kwa .com. Na unajua hata hizi dating sites zote zenye huwa tu, yani dating apps hizi zote huwa tunasema hapa, nyingi zao sana sana ni websites. Hata unaweza ingia tu kwa website bila kudownload app kwa phone yako. Sawa sawa. So sasa wakati ninapoendelea kuongea utaona screenshot zenye zinakuja, kwa sababu sitaki kutaja, kwa sababu sitaki nionekane TikTok ionekane eti ninatangaza ama nafanya nini, lakini nitakupa screenshot. Wewe mwenyewe uangalie, uingie pale ni .com, uende kwa Chrome, uandike vile unavyoona screenshot inakaa, umake sure imetokea yenye umeonea hapa, alafu utengeneze profile yako, alafu uanze dating. Kila mtu ana ruhusa na ana right ya kupata mapenzi. Bora tu wewe umejikubali, umepata mwenzako pia ni msafi, amefuata maagizo ya daktari, mko sawa, of course mnaweza date. Na hii si mambo, unajua wengine wananikujia Instagram kisirisiri, yani mtu hata nikienda live haezi niuliza, hata nikiwa video haezi uliza, nakuja kisirisiri. Siku hizi si kama miaka ya zamani ambapo watu walikuwa wanaishi na uoga. Watu wamejikubali, hata hapa TikTok unaona tu watu wako sawa, wako healthy, wanakula vizuri, wanakunywa madawa yao vizuri, wako sawa. Si jambo ambalo inatakana sasa uishi tu ukiwa na upweke, unajifinyilia, unaogopa. Wengine walikuja inbox, Rose, sijui nitajie naweza enda kwa mtandao gani, niko hivi, niko hivi. Haya, mimi sasa unajua hao niliwajibu kisirisiri. Lakini sasa nikisaidia hao wawili watatu, wewe sijakusaidia ambao uko na swali kama hilo. Kwa hivyo ndo maana nimesema niweke hapa public for free, uende ujaribu wewe mwenyewe. Jambo la pili ambalo nataka kusema kwa hii video, kitu chochote ambacho kinahusiana na online dating, fanya Google your best friend. Okay? Na pia fanya App Store. Tuseme kama unatumia iPhone, App Store, Play Store, make those things your best friend. Enda tu pale utype, kama ni dating site ama dating app ya aina yoyote, nenda utype na itakuletea. Huna haja ya kwenda kisirisiri ukiuliza watu ukifanya nini. Make Google your best friend. Na unajua wakati unapofanya online dating utakuwa na maswali mengi sana. Utakuwa na maswali mengi sana. Kwa hivyo kama wewe utafanya eti utakuwa maybe unatoa hela zako unaenda kulipa mtu ili umuulize maswali, my friend, utafilisika. Utafilisika na online dating. Eti kila wakati, 3,000 hapa niulize swali, 2,000 hapa niulize swali, 1,000 sijui niulize swali. Utafilisika na online dating, my friend. Kama ni kulipia, nenda ulipie dating site. Nenda ujaribu ulipie dating site, kama unaona kidogo matches hazikukujii vizuri, enda ujaribu ulipie kwa muda mfupi, alafu ucancel. Ukishalipia tu hivi una cancel subscription ndio wasikate pesa zako mwezi huo mwingine. Kama unataka kulipia mwezi moja ama miezi miwili, basi mwezi wa pili, yani ukishalipia tu miezi miwili una cancel ndio wasiwe wanakata pesa zako. Lakini tafadhali rafiki yangu, fanya Google your best friend. Maswali yote ambayo unataka majibu yako hapo kwa simu yako for free. Hutakikani kulipa mtu yoyote ya kujibu maswali. Lipa mtu akufanyie kazi yenye inaonekana, basi tuone kuna kazi ime. Lakini jambo ambalo liko kwa Google ambao unauliza, yani niliona mtu anauliza pahali, tulikuwa live fulani, anauliza mambo ya Au Pair Exchange Program. Akaambiwa alipe ili apewe hilo jibu. Nikasema sasa huu ni upuzi gani? Jibu lenyewe liko kwa Google, unauliza tu what is the Au Pair Exchange Program? What do I need to do to join the program? Unapewa majibu, unapewa website, unapewa aupairworld.com, unapewa nini, unapewa ma website tofauti uingie. Yaani watu huku wamewafanya tu nyinyi ndio mnawakimu kimaisha. Yaani nyinyi mnafanya tu kazi zenu, alafu mnakuja tu kupea watu yani pesa tu bure bure. Na mnawapea pesa na ni mambo ambayo yako kwa simu yako ambao unaweza jisomea mwenyewe, uchukue notes, ufanye kila kitu na upate majibu na ufanikiwe. Mambo ya bio, mnalia bio, Rose bio, Rose bio, bio, bio. Chat GPT is your best friend. Enda udownload. Hata basi enda kwa Google uulize swali wakupea ideas. Hiyo si kitu ya kulipa mtu, tafadhali. Hiyo si kitu ya kulipa mtu akuandikie. Wewe hujijui, hujui chenye unatafuta. My goodness. My friends, 2025 wacheni kutapeliwa hii TikTok, wacheni kutupa pesa zenu.
Kazi ipatikani, uchumi ni mbaya, na nyinyi mnatupa pesa zenu eti sijui muulize maswali. Ukiuliza mtu mswali anakuambia ulipe kwanza ndiye akujibu. Wanawalipisha majibu. Hii TikTok. Mimi nawaonea huruma. Mimi nawaonea huruma kwa sababu najua maisha ni